Maisha tumeombewa wanyama. Sisi ni binadamu lakini hatuna kitu chochote. Hapa nimeamka sina hata shilingi 100 ndugu yangu. Hapa niende kwa nani? Hapa nifikirie niende kwa mwanangu Nizo au niende kwa mjomba Chizi akanigea angalau shilingi 2,000 tu. Umeona bwana? Ngoja kwanza tuende huko huko.
Habari yako kijana?
Ila sio salama sana. Niambie.
Kijana, na shida na wewe. Afa niambie hapa kwa mwenyekiti wapi?
Kwa mwenyekiti kwanza umesema una shida na mimi. Afu kwa mwenyekiti. Kwa mwenyekiti mimi napajua. Umeona bwana? Umeona bwana? Kama vipi? Sema una shida gani?
Nataka unipeleke kwa mwenyekiti na kuahidi nitakupa milioni 200.
Hey, jamani. Umesemaje?
Na maana hujanielewa? Nipeleke kwa mwenyekiti na kupa milioni 200.
Jamani, kweli ndio maana nasema hivi, Mungu mja wake kumtupa ni kazi. Ya, angalia. Dodo limeanguka hilo. Hapo limeshapigwa mshindo. Twende tu kwa mwenyekiti. Milioni 200. Ah, hiyo wabusiachi. Twende, twende. Hapo kwenye milioni 200. Hapo kwenye milioni 200. Baba umeua. Fanya mpango tu. Umesikia ndugu yangu? Fanya hivi kwenye milioni 200. Hapo milioni 200. Haina shida. Ah. Sasa umesikia bro? Samahani kwa kusimamisha. Mimi kwa mwenyekiti napajua vizuri. Sawa bwana. Tukifika kule dharau hiyo pesa nipatie kabisa milioni 200, mwamala usome.
Kijana, unanijua mimi? Milioni 200 sio shida. Waulize wenzako huko, matajiri wote unawajua wewe. Nimewapa mimi Pididi.
Ina maana unataka kuniambia wewe ni Pididi?
Mimi Pididi. Si unaona watu wote ni magari, mimi ni nini? Mimi ndo nawapa. Wewe milioni 200 sio kitu. Umepata kijana.
Jamani, hiyo hela imekuwa ngumu. Ndugu yangu, hiyo pesa imekuwa ngumu hiyo pesa.
Kijana anataka pesa kiurahisi. Angalia kijana, milioni 200 sio kitu cha mchezo. Mapididi ndio tunautoa kwa watu wanaokuwa na uvumilivu. Sasa mtu unaambiwa milioni 200 unakimbia kimbia. Nikupe kiulaini wewe ni nani?
Oh my God. Oh my God.